Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Karibu tuweze kuwa sote katika somo hili la 13. Na nikuombe mchungaji Musa Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu kisha basi twende moja kwa moja katika mjadala wetu huu wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru tena kwa fursa nyingine ya kuja kujadili neno lako.
Mm.
Twakualika kwa namna ya pekee ututakase na utujaze kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Njoo Baba, uzungumze nasi na uzungumze na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kifanye kipindi hiki kitusaidie kukuona vizuri zaidi, kuvutwa karibu nawe zaidi na kuchagua kujitoa na kukutumikia katika maisha yetu.
Mm.
Asante Baba kwa kutabariki mafundi, utabariki waongozaji na utabariki wote katika kipindi hiki, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji Mika na karibu sana mchungaji Tuvako.
Amina.
Leo tena ikiwa tunahitimisha ile robo ya kwanza ya mwaka 2025, ni jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na tukiwa tunapofikia katika kilele cha robo hii ya kwanza ya 2025, tafadhali tuweze kupata jambo muhtasari wa kile ambacho tumeweza kujifunza mpaka somo la juma lililopita hapo. Na nikianza na mchungaji Tuvako, tupatie muhtasari sasa. Tuanze na somo kuanzia somo la kwanza mpaka somo la 6. Alafu baada ya hapo basi nitamkaribisha mchungaji Mika naye ataweza kutupatia muhtasari, atakwenda katika mwendelezo wa somo la 7 mpaka somo la 12. Karibu sana mchungaji Tuvako, tukianza na ile somo la kwanza mpaka la 6.
Nakushukuru mwenyekiti, ni kwa kweli ni jambo la kumtukuza sana Mwenyezi Mungu kutupatia fursa ya kutembea robo nzima salama na kujifunza juu ya upendo na haki ya Mungu.
Ndio. Naam. Amina.
Somo la kwanza lilituelekeza katika kichwa Mungu anapenda bila masharti. Tukamwona Mungu hata kulingana na fungu la kukariri Hosea 14 aya ya 4 ambalo lilisema nitawaponya kurudi nyuma kwao.
Ndio.
Anasema kwa maana hasira yangu imemwacha. Na hivyo kwa hakika tukajifunza namna ambavyo Mungu upendo wake hauyumbiyumbi, hauna masharti, na anapenda mpaka kuokoa hata kwa gharama yoyote.
Ndio.
Somo la pili tulimuona akidhihirisha upendo wa kiagano, upendo unaojengwa na kuonekana katika maagano na watu wake. Na Yohana 14:23 ikatuelekeza ikisema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makazi kwake.
Ndio.
Na hivyo tukamwona akiweka agano na watu wake kwa mkao huo ya kwamba atakaa nao. Na hivyo tukikubaliana na upendo wake, Bwana ameahidi kukaa nasi. Somo la tatu lilikuwa linazungumzia kumpendeza Mungu, na tukamwona katika Sefania 3:17, ile fungu ambalo linataja kile ambacho Bwana anafanya kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, na akasema atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Ndio.
Shangwe ya Bwana anapopendezwa. Hiyo kwa somo la tatu. Lakini somo la nne likatuelekeza kuona jinsi ambavyo Mungu ni mwenye shauku na huruma.
Ndio.
Hilo lilikuwa somo la nne. Na Isaya 49 aya ya 15 ikatuambia, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto? Kielelezo kizito sana, mtoto wake anyonyaye aweza kumsahau? Anasema hata asimhurumie mwana wa tumbo lake. Kisha akasema naam, hata huyo aweza kumsahau, lakini mimi, yani Mungu, sitakusahau wewe. Na hivyo tukamwona Mungu ambaye ana shauku na huruma kwa watu wake.
Ndio.
Somo la tano tukamwona Mungu ambaye ana ghadhabu ya upendo. Tukaiona hiyo tabia ngeni ambayo inadhihirisha pia upendo wake. Zaburi ya 78 aya 38 ikatuambia, lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Anasema mara nyingi hupishia mbali ghadhabu yake wala haiwashi hasira yake yote.
Ndio.
Yaani anadhibiti namna anavyofungulia hasira yake. Ndipo nimalizie somo la 6 ambalo lilisema upendo wa Mungu wa haki unaonekanaje katika namna ambayo ni ya haki? Ni ile Yeremia 9:24 ikasema, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Tukamwona jinsi ambavyo upendo wake unaichukua haki kwa namna ambavyo Mungu anaonesha ulinganifu na uhusiano kati ya upendo na haki anaposhughulika nasi kama tabia yake ilivyo.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako, tunaendelea na muhtasari wa somo hili la 10 katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Karibu Mchungaji Mika, somo la 7 mpaka somo la 12.
Asante mwenyekiti. Somo la 7 tuliangalia juu ya tatizo la uovu. Hoja ilikuwa kwamba kama Mungu ni mwema, mbona kuna maovu mengi?
Yeah.
Mbona tunateseka?
Ndio, ndio.
Moja ya vitu tulivyojifunza ni kwamba uovu ni kweli upo, alafu ni mbaya, na Mungu anauchukia sana sana. Lakini tukagundua kuna mengi tusiyoyajua yaliyo nyuma ya hiyo. Hasa tulipotazama kisa cha Ayubu 38, tukajua kwamba basi tunaelewa kiasi, mengine tutayaelewa baadaye.
Yeah.
Na tulifurahi kwamba Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Yeah. Nilipenda fungu la kukariri la somo lile kwa sababu lilikuwa linataka kama wasikariri, lakini angalikuwa linasema Bwana atafuta kila chozi.
Amina.
Ndio, amina.
Yaani hatimaye ataukomesha uovu. Somo la 8 mwenyekiti lilikuwa linazungumzia uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Na nachokumbuka tuliona kwamba Mungu anaweza wote. Lakini tukagundua kuna vingine hawezi. Hawezi kusema uongo. Hawezi kutufanya tumpende kwa hiari.
Ndio.
Ndio.
Tuliona siku ile, na ingawa Mungu anapenda kila mtu aokolewe, lakini wengine hawataokolewa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe anaweza, lakini pia kwa kulinda uhuru ule wa kuchagua anakuwa na ukomo. Somo la 9 mwenyekiti, tulizungumza juu ya pambano la ulimwengu mzima. Katika lile somo tuliona kwamba kumbe kile tulichosema kiko nyuma kinafafanuliwa zaidi na pambano kuu.
Na.
Na nakumbuka vizuri tulikuwa na maswali mawili ya kujibu. La kwanza ilikuwa nasema ni aya zipi kwenye Biblia zinaonyesha wazi kwamba kuna pambano kuu.
Ndio.
Na la pili kwa chanzo chake ni nini? Na nakumbuka vizuri tuliona Mathayo 13 iliyokuwa ikizungumza mpanzi alipanda, alafu akaja adui akapanda shambani usiku magugu, lakini akakatazwa yasing'olewe mpaka wakati wa hukumu. Na tukagundua kwamba uovu kumbe ulianza hata kabla ya kuanza hapa duniani, ulianza mbinguni.
Ndio.
Na haukutokana na Mungu kabisa. Ulitokana na matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua katika moja ya kiumbe wake au viumbe wake aliyeitwa Lucifer.
Yeah.
Somo la 10 mwenyekiti, tuliona juu ya masharti ya pambano.
Ndio.
Hili somo lilikuwa mimi linisaidia tena kujibu lile swali kwamba malaika Gabrieli anazuiwaje na mfalme wa Uajemi.
Ndio.
Ndipo tukajua kwamba ili shetani adhihirishe madai yake ya kwamba yeye ana haki na Mungu si wa haki, Mungu anaonea, Mungu si pendo, Ilimlazimu Mungu akubali kumpa kiwango cha madaraka na nafasi ya kutosha kudhihirisha tabia yake.
Mm-hmm.
Ndio.
Na haya ndiyo najumuisha masharti ya pambano. Moja maswali ya muhimu tuliyoyaona siku ile ni kwamba kuna nyakati unaomba unatarajia Mungu akujibu, alafu unashangaa hakukujibu vile ulivyotaraji.
Mm-hmm.
Tukagundua nyakati zingine ni kwa ajili ya masharti ya pambano.
Mm-hmm.
Na kusudio la pambano ni kwamba hatimaye shetani tabia yake idhihirike, na itakapodhihirika hatimaye basi aangamizwe. Na tuliona hilo vizuri kwamba kuna masharti na yanamzuia Mungu mwenyewe kwa ajili amejiwekea mipaka utendaji.
Ndio.
Somo la 11 mwenyekiti, nilikuwa nasema ningefanya nini zaidi.
Mm.
Katika somo hili nikisema kwa ufupi, tuliona kwamba Mungu alifanya kila kinachowezekana kumzuia shetani au Lucifer asianguke, kuwazuia Adam na Hawa wasianguke, lakini ndani ya mipaka ile isiyovunja vile alivyo. Na tukaona mfano wa shamba la mzabibu, lakini tukaona kwamba kutokana na hivyo alitoa nafasi na shetani amejidhihirisha na aliaibishwa zaidi alipokuwa anamuua Yesu msalabani, na anatutaka tusiendelee tena kumlaumu kwa kutokujua. Amefanya kila kinachowezekana hata sasa kwa ajili ya kila mtu kuokolewa.
Mm-hmm.
Na somo la 12 ulikuwa ni upendo na haki, amri kuu mbili.
Mm-hmm.
Nilipenda somo hili kwa sababu nilikuwa nazungumza kumpenda Mungu kwa moyo wote na kumpenda mwanadamu kama nafsi yako.
Kama jirani. Yeah. Yeah.
Lakini pia nikaona kwamba kulikuwa na dhambi mbili ya ibada ya sanamu na ile ya ukandamizaji, ningesema kutokudhi.
Yeah. Yeah.
Na utaona kwamba ilitupatia tafsiri ya zile amri kwamba kumbe tunaposhika amri za Mungu tunadhihirisha pendo letu kwake, zile nne hasa, na hizi za sita zinadhihirisha upendo wa Mungu kwa wengine na inatufanya kwa njia hiyo tunakuwa tunawatendea wengine haki.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa muhtasari huu wa somo la 7 mpaka la 12. Sasa twende kwenye somo la 13 ambalo anasema kwamba upendo ni utimilifu wa sheria. Tunapofunga hii robo ya kwanza ya 2025. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Somo la 13 linatuambia nini? Linatuambia kitu gani hasa? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, tunafurahi kwamba tumefika somo la 13 na leo tunatazama juu ya kichwa kinachosema upendo ni utimilifu wa sheria.
Mm.
Ndio.
Mm-hmm.
Nimependa fungu la ukariri, ni fupi kiasi kwamba kama ningeshindwa kulikariri huenda isingekuwa vizuri sana. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Amina.
Amina.
Unajua huwa tunafanya mazoezi pale nyumbani siku ya Jumamosi jioni, basi tu ninasahau katikati ya juma, lakini tuna leo mwenyekiti tuna
Ambayo ni Warumi 13 aya 8.
Warumi 13 aya 8. Asante kunisaidia kusema hiyo. Leo mwenyekiti, tuna mwandishi alichagua kutumia kielelezo au kisa cha kikao cha baraza cha kujadili mtu aliyekuwa na changamoto ya kiroho,
Mm.
Ndio.
ambapo mjumbe mmoja alipendekeza kwamba hawawezi kufanya maamuzi kwa kutumia huruma.
Mm-hmm.
Na mwandishi akajaribu kuonyesha mapema kwamba huruma ndicho au ipo katikati kabisa au ndio kiini cha jinsi ya kushughulika na watu, hasa wale waliopotoka.
Ndio.
Mm.
Labda ni vizuri kusema kama si kwa rehema za Mungu asingekuwa na namna ya kushughulika na sisi, tungeangamia. Na tulisoma wakati fulani kwamba Bwana anataka tutende rehema.
Mm-hmm.
Ndio.
Ingawa huruma haifuti haki, lakini rehema au haki na upendo lazima vyote vidhihirishwe kwa pamoja. Haki inatendwa kwa upendo. Leo tutaangalia sheria za Mungu kwamba ni za upendo,
Mm-hmm.
Ndio.
maana tuliona hapo katikati kwamba zimejengwa katika neno upendo, lakini Mungu wa hizo sheria ni upendo, na kwa hiyo sheria za Mungu ni sheria za upendo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Ndio.
Na utaona pia kwamba sheria ni maagizo kwa ajili ya ustawi wetu kama binadamu.
Mm-hmm.
Naam.
Mungu anapotoa sheria si kwamba ametutengenezea vigezo vya kwenda mbinguni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapana, alichofanya Mungu, sheria zinafunua alivyo, na tutalitazama hili, na kwamba tunapokuwa vile alivyo, kimsingi tunakuwa tunaitimiza sheria.
Mm-hmm. Yeah.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho tutakiangalia ni kwamba sheria ni njia ya kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wengine. Kwa hiyo ni sahihi zaidi kusema sheria ni utimilifu wa amini, upendo ndio utimilifu wa sheria. Kwa tutayatazama haya mwenyekiti, nafikiri kwa kina zaidi.
Ndio. Asante sana Mchungaji Mika kwa kutupatia picha kile ambacho tutaweza kukiangalia katika somo la 13. Mchungaji Tuvako, kuna watu hapo katika jamii ya Kikristo ambao wanasema ya kwamba hatuhitaji kushika sheria.
Naam.
Hatuna haja kabisa na sheria.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tunahitaji kumpenda Mungu na kuwapenda wengine.
Mm-hmm.
Basi, je, wazo hilo lina kasoro gani kulingana na somo la juma hili ambalo tunajifunza kuhusiana na upendo ni utimilifu wa sheria?
Mm-hmm.
Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Naam.
Labda nianze kwa kufikiri juu ya kielelezo au sitiari rahisi. Wewe ni kijana uko nyumbani na baba ambaye ndiye baba yako anakuambia leo jioni, hapo labda ni asubuhi, ninatarajia nyote au sote kama tulivyo tuwe pamoja kwenye chakula saa 1 jioni.
Ndio.
Halafu wewe hiyo saa 1 jioni unapuuzia, unaweza ukawa katika shughuli zako. Waswahili siku hizi vijana mnasema mishemishe.
Mihangaiko.
Halafu unaamua tu kwamba hutarudi mapema. Halafu labda unarudi basi hizo saa unazorejea, na baba yule anasema kesho asubuhi tutadamka, tunahitaji kwenda shambani. Na kesho asubuhi badala ya wewe kwenda na baba na familia shambani, unaamka unaenda kupiga story, eh? Kuna mambo yako mengine. Sasa kwa nini nasema katika mfano huu sahihi? Kuna mambo ambayo yanadhihirisha sio tu heshima, lakini kile ambacho tunakiona katika somo la juma hili pia, upendo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano huo huo, ikiwa ni chakula, anahitaji kuwa na mahusiano na familia yake kama baba. Ikiwa ni swala la kazi, kwa mfano huo wa kwenda shamba, ni chakula ambacho hata wewe mwenyewe kama kijana utakula, ni kwa manufaa yako pia. Na vivyo hivyo tusemapo juu ya sheria ya upendo ambayo inadhihirisha tabia ya Mungu, tunaona mambo yanayodhihirisha kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya viumbe wake, hususan wanadamu walioumbwa kwa sura na mfano wake, ambao amekusudia kuwapa raha katika maisha yao.
Sheria.
Ametukusudia tufurahie maisha. Sasa ninapolitafakari hilo, mwongozo wetu unatuongoza kuangalia Kutoka 20 aya ya kwanza hadi 17, ni amri 10 ambazo tumezoea sana kuzisoma kama amri 10 na kuzikariri pia. Lakini nipendekeze kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji yafuatayo. Kile kinachoonekana juu ya upendo wa Mungu katika sheria ya Mungu ni upendo kuanzia hata pale ambapo anasema kabla ya amri ya kwanza, utangulizi wa ile amri 10.
Ndio.
Anapoanza akisema mimi ni Bwana Mungu wako, aya ile ni ya pili, niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Anatamka ninakupenda, nilikukomboa. Ndiyo maana nilikukomboa kutoka utumwani. Na ndipo anaenda amri ya kwanza anaposema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa maana nyingine ni kwamba upendo unapeleka mtu kuabudu na ibada iliyo sahihi. Utaenda kwa kila amri. Napendekeza kile ambacho ninajifunza sio tu katika Kutoka sura ya 20, lakini vivyo hivyo tukavyoona pia ile summary, ule mutasari ambao Bwana Yesu aliuweka Mathayo sura 22. Tutaona pia Paulo atakavyokuwa ameliweka, lakini kwa hakika anaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, ni kauli ya upendo inayosema usipoteze muda na vitu ambavyo havitakubariki. Kwangu utapata baraka. Anapoendelea kwa mtiririko huo huo, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, anasema ishi ukiakisi furaha ya kuwa na mimi. Ni kauli zinazopelekea, na unajua napenda pia hata fasiri maarufu sana ya Biblia ya Kiingereza, the King James Version, yenyewe inasema, kwa sababu hii ni agano, inasema thou shalt not, yani ikimaanisha ya kwamba kila moja hizi ambazo tunasoma kwa Kiswahili usi, ni ahadi ya Mungu ya upendo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa unatambua mimi nimekukomboa kutoka utumwani Misri, wewe hutaabudu Mungu mwingine, wewe hutajifanyia sanamu ya kuchonga, wewe hutalitaja jina langu bure. Ni promises, ni ahadi, ni mtiririko wa ahadi za upendo zinazotimiza uhakika wa ukweli kwamba kumbe sheria ya Mungu ni upendo. Lakini nimalizie kwa maneno haya mwenyekiti, katika kusoma kwenye ukurasa 162, maneno yafuatayo ni yalinibariki. Amri za nne za kwanza zinahusu uhusiano wa watu na Mungu, na sita za mwisho zinahusu uhusiano kati ya watu na wenzao. Uhusiano wetu na Mungu na watu wengine lazima udhibitiwe na kanuni za sheria ya Mungu. Na ndipo sehemu hizi mbili za sheria zinapatana moja kwa moja na kile Yesu alichokitaja kama amri kuu mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na anasema ingine ifananayo na hiyo ni mpende jirani yako kama nafsi yako, ikimaanisha unapompenda Mungu, hiyo ambayo ndiyo anasema kwenye Mathayo 22 aya ya 37, utapenda jirani. Ukimpenda Mungu utampenda jirani kama nafsi yako.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo wa kuzishika sheria za Mungu. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Je, unatuambia nini juu ya utakatifu wa sheria ya Mungu, uzuri wake na kudumu kwake pia? Mchungaji Mika, kuna mchungaji mmoja marehemu Mchungaji Kisaka alikuwa na msemo wake, anasema kwamba wana amani nyingi wao wazishikao sheria za Bwana.
Na hawana la kuwa kwa.
Wala hawana.
La kuwa kaza. Asante sana. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante. Wakati pastor anazungumza nilipenda alivyokuwa anaigeuza ile kidogo, akanikumbusha mtu aliyewahi kusema kwamba ni kama Mungu alikuwa anasema, kwa kuwa mmeona nilivyowatendea kwa mkono wa nguvu nimewatoa Misri, na mambo yao yote yale hamna wanachofikia tena, na mmeona wema wangu.
Yeah. Naam. Yeah.
Huna sababu tena ya kutafuta vimiungu vingine, huna sababu ya kufanya hivi.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Maana watu hawapendi ile usi usi, wanaona kama ni makatazo.
Yeah.
Mwenyekiti, moja ya hoja zinazosumbua baadhi ya watu ni mawazo kwamba kifo cha Yesu msalabani kilikomesha sheria.
Ndio.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo wengi husema hizi sheria hizi ilikuwa ni kabla tu ya Yesu kufa.
Mm. Mm.
Haya ni mambo ya Agano la Kale, kana kwamba Agano la Kale lilifutika lote. Na kwa hiyo wanatoa hoja kwamba Yesu alipokufa alifuta yote.
Mm.
Lakini leo tunapendekeza, na somo hili linapendekeza namna ya Mungu kuthibitisha sheria
Mm.
Ndio.
ilikuwa mojawapo ni ile ya Yesu kufa msalabani.
Amina.
Maana huwa najiuliza, kama ingekuwa rahisi kubadilisha au kuzifuta zile sheria, hamna haja ya Yesu kufa msalabani.
Mm. Mm-hmm.
Asingekufa.
Mm-hmm.
Kwa nini aje kuteseka kiasi kile?
Ah.
Mpaka analia Eloi Eloi lama sabachthani,
Mm.
ili kuonyesha kwamba Mungu habadiliki katika swala hili, yani kimaadili yuko vile vile.
Mm. Mm.
Ndiyo maana sheria ilipovunjwa, neno lake lile lile alilosema, siku mkila tunda hili hakika mtakufa, Yesu akafa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni tamko la kwamba sheria ni ya kudumu.
Mm.
Ndio, ndio.
Nimependa Paulo Paulo amefanya kazi nzuri sana kwenye Warumi, na ningemtia mpenzi mtazamaji moyo apate muda asome Warumi yote.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mmoja anasema Paulo alipoandika Warumi alikuwa anawaandikia watu ambao hawajawahi kuhubiri kwao, kwa aliandika kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Warumi sura ya 6, mwenyekiti, nitasoma aya 3 za kwanza.
Yeah.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Mm.
Sisi tuliyeifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Mm.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Mm.
Paulo anazungumza katika Warumi 6 kwamba kuna neema ya Mungu ambayo ndiyo inayotutoa katika dhambi au inayotufanya turejeshwe kwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini najua Paulo anachozungumza ni kwamba tulipofanya dhambi tulipaswa kufa.
Ndio.
Lakini Mungu alidhihirisha pendo kwa kutimiza sheria ya kifo chetu kwa yeye kutupenda kiasi cha kutufia.
Mm.
Ndio.
Na kwa njia hiyo tukapata msamaha, tukapata neema, tukaondolewa ile dhambi na ile hatia.
Mm. Mhm. Mm.
Na sasa wahubiri wengi wanapenda kusema kama unaendesha alafu ukaendesha kwa kasi zaidi ukakamatwa na trafiki
Mm.
akakwambia umevunja sheria,
Ndiyo sheria.
Mhm.
na ukamwambia ni kweli kabisa nimevunja, lakini nilikuwa ninawahi mahala.
Mhm. Mm.
Na yeye akasema okay, akakupa neema kwamba sawa, sasa leo nimekusamehe,
Mm. Mm.
enenda zako sasa.
Ndio.
Bila shaka atakwambia usirudie, lakini anakuwa amekusamehe. Swali huwa ni kwamba je, baada ya pale uendeshe kasi au unaanza kujidhibiti?
Aha.
Swali hilo nadhani nitarejea kwa hilo.
Asante sana Mchungaji Mika.
Mm.
Mchungaji Mika ametuacha na swali alafu atarejea tena. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi.
Mhm.
Endelea kubaki nasi, tukirejea tena basi tutaweza kuendelea na somo hili la 13, upendo ni utimilifu wa sheria. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena kama unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika, ulikuwa unaelezea pale, ukatolea mfano kile kisa kile cha kuendesha kasi. Karibu sana kuhusiana na sheria. Karibu.
Asante. Nilikuwa nasema mwenyekiti, Mungu ametupatia neema.
Ndio. Naam, naam.
Mhm.
Yaani tulipaswa tufe, lakini ametuhurumia, amechukua adhabu yetu na tumepata nafasi ya kuishi.
Mhm.
Sasa je, tukipata nafasi turudi tena kwenye yale yale yaliyokuwa yanatuua?
Hapana.
Utaona kwamba hekima ni kukimbia na kukaa mbali na hicho.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba neema yake haituwezeshi tu kusamehewa, inatuwezesha pia kupata uwezo wa kuishi maisha matakatifu.
Mhm.
Kwa hiyo Paulo anaizungumza hiyo na anasema kwa kutumia kielelezo kwamba tulipobatizwa tulizika ule utu wa kale,
Ndio.
Mhm.
tunainuka kama wapya.
Mhm.
Kwa hiyo ile tabia ya zamani ya kuvunja sheria inakuwa imezikwa, tunaanza na tabia mpya ya kuishi maisha matakatifu.
Ndio.
Mhm.
Maisha matakatifu ni nini? Kuishi kulingana na sheria za Mungu.
Mhm.
Kwa ziko pale. Utakuwa mtu wa ajabu ukizitazama tofauti, kwa sababu sheria zinaeleza juu ya tabia ya Mungu ambayo haiwezi kubadilika.
Mhm. Kabisa.
Ndio.
Naam, naam.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukifanana na Mungu uhitaji hata kuangalia sheria, maana vile unavyoishi ndivyo sheria hiyo ilivyo.
Mhm.
Ndio.
Sasa angalia anavyozungumza katika Warumi 7.
Nitasoma Warumi 7 mwenyekiti aya 7 tu mpaka 15, anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani.
Sheria usitamani.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi,
Yes.
kwangu mimi ilileta mauti.
Ileta mauti. Mm.
Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Mm.
Ndio. Ah, umeishia hapo.
Hapana, ninavuta pumzi.
Unatafakari, unavuta pumzi. Sawa.
Paulo anazungumza juu ya kusudi la sheria.
Ndio.
Wakati nimetulia nilikuwa najihoji nivute kielelezo gani kati ya viwili vitatu, lakini sasa nimechagua kueleza kile ambacho huyu Paulo anaeleza mwanzoni mwa sura hii ya 7.
Mm.
Anaeleza kwamba amekuwa kwenye changamoto, analotaka atende halitendi, asilotaka kutenda ndilo anatenda.
Mm.
Ndio.
Na analia mwishoni kwamba ole wangu maskini mie, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Rafiki yangu mmoja alisema ni sawa na una mke, yani wewe ni mke, na natafuta kielelezo
Mm.
mke, lakini mke ana, kama mke una mume ambaye ana madai mengi
Mhm.
na una nia ya kuyatimiza, lakini kila unapojaribu haiwezekani, unakuta tu huwezi kuyatimiza na yale madai hayabadiliki.
Ndio.
Mhm.
Na sasa huna njia ya kufanya na hawezi kukusaidia. Kwa hiyo pendekezo likatolewa, ili ndoa ivunjwe inabidi mmoja afe. Yule mume hafi, ila wewe unaweza ukafa.
Mhm.
Kwa hiyo linakuja pendekezo ambalo kwa kielelezo hiki ni kama Yesu anakuambia kwamba kufa wewe, alafu nitakufufua, alafu nikikufufua nitakuoa, na nikikuoa mimi nitakusaidia kutekeleza hayo hayo madai.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani hoja ninaisema hapa mwenyekiti ni kwamba sheria ipo kama kioo.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Sasa wewe umetoka pale ukaenda kwenye kioo ukakuta huku kuna masizi,
Mhm.
ukafikiria ili nisije nikayaona
Nivunje kioo.
nikipiga teke nikivunje utaaibika, maana
Mm.
Ndio.
ukipita watu watakuwa wanayaona yale masizi.
Masizi.
Mm.
Kumbe usalama wako ulikuwa ni kwamba kitunze kile kioo, alafu pita ujiangalie, kama kikiwa inaonyesha masizi, nenda kwenye eneo la kunawa unawe.
Yeah.
Sheria ya Mungu hudhihirisha tabia ya Mungu ambayo wale wanaoishi kama Mungu anavyotaka watadhihirisha. Na ikiwa inakuonyesha kwamba una upungufu, inachofanya ni njia ya kuambia kwamba wala usihangaike, kioo hakisafishi, nenda kwa Yesu.
Mm. Mm.
Yesu atakutakasa kwa damu yake, alafu utatoka ukiwa msafi, ukiishi sawasawa na sheria yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaelewa kwamba tukienda kwa Yesu tunasamehewa, lakini anatupa uwezo wa kuishi maisha matakatifu.
Mhm.
Kwa hiyo matakatifu hayo ni maisha ambayo yanalingana na tabia ya Mungu ambayo inadhihirishwa katika sheria zake.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Paulo anasema sheria ni njema.
Mhm.
Ni njema kwa sababu kwanza inatusaidia kutambua dhambi, lakini ndio inayotufanya tufanane na Mungu.
Mhm. Yeah.
Ndio.
Lakini siri iliyo hapa ni kwamba maisha yetu hayatakiwi kuwa maisha ya kujitahidi kutunza sheria.
Mhm.
Maisha yetu yanatakiwa ya kujenga uhusiano na Yesu, na tukiwa na uhusiano naye, then vile tunavyoishi tutakuwa tunaishi sawasawa na sheria ya Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na nadhani ni Warumi huyu anayesema kwamba walio ndani wanaoongozwa na Roho hawako chini ya sheria.
Mhm. Yeah.
Ndio.
Yaani wanavyoishi, wanaishi Sawasawa na matakwa au na tabia ya Mungu ilivyo.
Yeah. Yeah.
Mm.
Na kwa hiyo tunasema hapa mwenyekiti kwamba sheria ile ni njema na alafu ni ya kudumu. Yesu alitamka akasema, mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja ya Torati haitapita.
Ndio.
Na wala mwandishi mtazamaji hana haja ya kuhangaika sana maneno hayo. Naweza kuyageuza.
Mm.
Sheria ni tabia ya Mungu, ndivyo alivyo.
Mm-hmm.
Kama Mungu atabadilika, ndipo itabadilika.
Basi. Mm.
Kwa kuwa Mungu hatabadilika, wala usihangaike.
Mm. Mm-hmm.
Ile wako rafiki zangu wakorofi fulani hivi nafikiri mimi wanasema kuiba hakujabadilika.
Mm.
Wanasema hiyo ya kuiba haijabadilika, ya kuzini bado ni mbaya,
Mm.
Mm.
alafu ya kutoheshimu wazazi nayo bado ni mbaya, ila ya Sabato imebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hilo nalo ni jambo la ajabu.
Mm.
Sheria yote, Yakobo anasema ukishika moja ukavunja moja,
Mm. Mm.
Mm.
ukishika tisa ukavunja moja, umeikosea yote.
Mm.
Ni sheria yote, kwa sababu inafunua juu ya Mungu na mahusiano yetu na wenzetu wetu ambayo Yesu anatuwezesha.
Mm. Mm.
Tusiichukie, ikitusonda udhaifu, tukimbie tu kwa Yesu, ndio tiba yake.
Mm. Mm.
Asante sana Mchungaji Mika, sheria ni tabia ya Mungu.
Mm.
Na Mchungaji Tuvako, hebu sasa tuangalie wale watu wa kale.
Naam. Mm.
Watu wa kale hususani hawa ni wa Israel.
Mm.
Kwa ujumla wao walimuonaje Mungu wa mbinguni na sheria zake wa Israel? Na hili pia linatufundisha nini hasa na namna ambavyo inatupasa kuweza kuitazama hii sheria ya Mungu. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa jinsi mchungaji Mika amelieleza kwa kielelezo sahihi.
Ndio. Yeah. Na vyepesi kabisa, kwa lugha nyepesi.
Hata mtoto ni rahisi kuelewa kile Mungu anachofanya katika kutuwekea sheria ambayo ni ya upendo maishani.
Mm. Mm. Mm.
Umeniuliza swali la watu wa kale hususan Waisraeli, mtazamo wao kwa Mungu. Labda niseme hivi katika kulijibu hili. Mara nyingi tunaposoma maandiko wakati wetu, pengine sio mimi tu ambaye ameliona hilo, tunaweza tukadhani kama ambavyo tumesikia wakati mwingine ikisemwa kama Mungu wa wakati wa wana wa Israeli alikuwa mkali sana, na kana kwamba wengine walipoamua kuabudu sanamu walipata breki, kana kwamba walikuwa wanatafuta njia nyingine fulani mbadala ambayo huenda ingekuwa nafuu, kana kwamba.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ukweli ni kwamba maandiko yanatuonesha taswira tofauti na mtazamo huo, na somo letu juma hili linatusaidia kuona ya kwamba hapana, mtazamo wa Waisraeli na watu waliomjua Mungu wakati ule ulikuwa chanya kabisa juu ya Mungu wa kweli ukimlinganisha na miungu mingine ambayo haikuwa miungu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nisome aya chache, lakini moja ikiwa ni Yeremia 31 aya ya 31 hadi 34. Na neno la Mungu linapoieleza hiyo, tutaona lugha inavyotokeza ya mazingira ya Mungu wa Israeli ya zamani na Mungu ya Israeli walivyokuwa katika uhusiano wao na yeye.
Mm.
Yeremia 31 31 hadi 34 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume wao kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Aya ya 34, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Naam, anasema, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Ndio.
Agano Jipya. Unajua kuna kawaida ya kudhani neno au maneno haya Agano Jipya ni ile tu tunapozungumzia Mathayo hadi Ufunuo.
Mm.
Ukweli inaitwa hivyo Vitabu hivi vya Mathayo hadi Ufunuo kwa sababu vinakuja wakati wa utimilifu wa hii ahadi ya Mungu kwa watu wake.
Ndio.
Kristo anapozaliwa, kanisa la Kikristo linapoanza, mitume, mpaka Ufunuo inapotueleza juu ya mwisho wa wakati. Yeremia anasema kusudio la Mungu katika kitabu hiki ambacho ni cha Agano la Kale, hoja ya Mungu ya kuweka agano jipya kwa watu wake imekuwepo siku zote.
Ndio.
Ilipotambua, Mungu alipoona dhahiri kwamba mwanadamu ameshindwa kuishi kulingana na yale matarajio ya awali, Mungu anatoa fursa nyingine. Tuliona hiyo katika masomo yetu yaliyopita, jinsi ambavyo kuna nafasi nyingine, kwa Kiingereza nasema the second chance, nafasi nyingine kwa ajili ya kujenga, kukarabati, kujenga upya uhusiano kati yake na watu wake.
Ndio.
Hivyo hiyo Yeremia 31 inasema nitaliandika agano langu mioyoni.
Ndio.
Hiyo inatuambia nini zaidi ya hapo, mwenyekiti?
Ndio.
Ni kwamba sheria ya Mungu inaenda na neema yake, ya kwamba pale ambapo mwanadamu hakuweza kufika. Okay, tunapozungumzia sheria kama amri 10 tunaona mbao, mabamba yaliyoandikwa amri zile 10. Lakini habari gani juu ya kufikisha hiyo sheria kwenye moyo? Musa asingeweza kufanya hicho. Awezaye peke yake kufikisha kanuni kwenye moyo wa mwanadamu ni yule anayeweza kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, ambaye ni Mungu peke yake.
Ndio.
Kwa maana hiyo basi, kama Yeremia anasema kwamba katika mioyo yao nitaiandika hiyo sheria, anasema ndipo, anasema utaona dhahiri kwamba mimi ni Mungu wao na wao ni watu wangu. Na ninaipenda aya 34 maana haikomei tu kusema juu ya namna ambavyo hiyo sheria imekaa ndani na kuna uhusiano huu. Anahitimisha ile aya kwa kusema nitasamehe, sitakumbuka dhambi zao tena. Kumbe sheria ya Mungu inayoambatana na ule upendo, maana tumeona jinsi ambavyo hapa hivi punde sheria na upendo wa Mungu vinaenda pamoja, vinadhihirishwa. Sheria ya Mungu inapowekwa ndani ya moyo wa mwanadamu, akikubali kujenga uhusiano na yeye, Bwana anafuta. Maana huyu mwanadamu anakuwa amepondeka moyo. Huyu mwanadamu anakuwa amekiri kwamba anapaswa atembee kulingana na kanuni ya Mungu. Huyu mwanadamu anasamehewa kwa sababu amekubali neema ya Mungu, na hivyo wokovu unakuwa timilifu kwake.
Ndio.
Namalizia kwa maneno machache, mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 164 yanayosema hivi: hatuwezi kujiokoa kwa kutunza sheria. Badala yake ni kwa neema tunaokolewa kwa njia ya imani, si kwa nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu, kama isemavyo Waefeso 2 aya ya 8. Hatuishiki sheria ili tupate kuokolewa, tunashika sheria kwa sababu tayari tumeokolewa.
Ndio.
Anasema hatuishiki sheria ili tupendwe, bali kwa sababu tunapendwa, na hivyo tunayo shauku ya kumpenda Mungu na wengine kwa sababu tayari amelifanya hilo kwetu. Na wakati huo sheria inatuonesha dhambi zetu, inatuonesha hitaji letu la mkombozi, na inatuongoza katika njia bora za maisha na kuifunua tabia ya Mungu ya upendo. Na unajua neema maana yake nini? Tito 2 aya 11 inasema, 11 hadi 13 nadhani, inasema neema ya Mungu imekwisha funuliwa.
Imefu.
Inatufundisha kukataa ubaya. Na hivyo hiyo neema ikikaa ndani inasema sheria ni hii, kwa sababu unampenda Mungu, furahia kwa kuishi hivi. Hiyo neema inasema kataa ubaya, ni nguvu ya Mungu inayoniambia hili sio jema kulingana na sheria ya Mungu, ni furaha yangu kwa sababu ananipenda kuishi hivi.
Naam. Nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Je, kulingana na neno la Mungu Sabato inahusianaje hasa na utimilifu wa sheria? Ulikuwa umeshaanza kuigusia mwanzoni pale. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nilikuwa nimenogewa na pastor, hata sikujua anamaliza.
Yeah. Nilikuona.
Maana haya maneno ni mazuri kuyasikiliza.
Amina.
Mwenyekiti, moja ya vitu ambavyo vimesisitizwa sana ni uhusiano wa upendo na haki ya Mungu.
Na mara hii tunazungumzia namna ambavyo huwezi kutenganisha upendo na
Mm.
Na sheria.
sheria ya Mungu.
Mm.
Hata hivyo, sheria yote Yesu aliifupisha, nadhani kwenye Mathayo 22 akisema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, na juma lililopita tuangalie juma lililopita au jingine lililopita, na ya pili akasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo utaona imefungwa kwenye neno upendo.
Ndio.
Ndio.
Ukizungumza sheria na ukaondoa upendo, hiyo si sheria.
Mm.
Ni sawa na tulivyosema kwamba upendo na haki havitenganishwi, kwamba wanaopenda wanapaswa wapende haki na wanaotenda haki lazima waitende kwa upendo.
Mm.
Ndio.
Mm.
Sasa utaona kwamba kwa sababu kimsingi unazungumzia jinsi Mungu wetu alivyo, na ndivyo anavyodhihirishwa. Kwa hiyo Paulo alituambia katika fungu letu la kukariri kwamba msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Mm.
Kisha akasema kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ukitaka uone ni ipi anayosema, nadhani bila shaka ukienda aya ya 9 utamkuta pale anasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm-hmm.
Ndio.
Kwa hiyo anarejea katika zile amri kwamba ukimpenda mwenzio jirani yako kama nafsi yako, na kwa sababu somo hili tumekuwa tunazungumzia upendo na haki, ambako tulijifunza kwamba kufanya hivyo ndio kutenda haki.
Mm. Mm.
Nakumbuka moja ya masomo Pastor ulikuwa unaeleza juu ya yale mambo makuu ya sheria.
Mm.
Unajua sheria unaweza ukafikiri yale maelezo yaliyosema usi.
Mm.
Kila sheria ina kusudio lake.
Mm.
Ndio.
Alisema tu upende adili, rehema na imani.
Mm-hmm. Rehema na imani. Mm. Mm.
Utaona mambo makuu ya sheria.
Mm.
Kwa hiyo Paulo anasema ukimpenda mwenzio umeitimiza.
Mm. Mm. Naam. Mm-hmm.
Ni sheria ipi anayorejelea Paulo? Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kwa naangalia katika Wagalatia 5 fungu la 14, Paulo alisema tena kwamba Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, ukizungumza kwamba unapenda au wewe unatunza sheria za Mungu, unachotuambia ni kwamba una pendo kwa Mungu na wewe ni mtu ambaye unadhihirisha upendo kwa binadamu wenzako.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na pendo ni pana, ni pana sana.
Mm.
Lakini kwa sababu ya namna ya swali uliloniuliza, naomba nijikite katika aya mbili.
Ndio.
Moja ni Kumbukumbu la Torati 5,
Mm.
na nitasoma aya mbili tatu tu. Anasema ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako. Fungu la 15, nao utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Mm.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Ndio.
Mm.
Sabato inatufundisha kwamba Mungu ndiye aliyetuumba kwenye Kutoka 20 aya 8 na ya 9 hadi 11.
Hadi 11. Mm.
Kwa tunapoitunza tunatangaza kwamba tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Zamani.
Na ndiyo maana utaona kwenye Ufunuo 14 anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Naam.
Na ishara ya kwamba unafanya hivyo ni kuitunza Sabato ya Mungu.
Mm.
Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati 5 analeta kitu kingine, ni kama anasema mlikuwa watumwa na kwa mkono wa nguvu niliwatoa pale.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi anasema niliwaweka huru, niliwatoa katika ukandamizaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtaitunza Sabato kwa sababu mnatambua kwamba mimi Mungu ndiye niliyewatoa katika hali hiyo ya ukandamizaji.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, Kumbukumbu la Torati anazungumza juu ya kuwekwa huru kutoka utumwani au kutoka katika ukandamizaji.
Mm.
Kwa Sabato ni tangazo la Mungu kutukomboa kutoka kwenye ukandamizaji na utumwa.
Mm.
Ndio.
Na sisi tunaoitunza tunapaswa tudhihirishe Tabia hiyo hiyo ya kutenda haki na kuwatoa watu katika namna ya ukandamizwaji na utumwa, au kuwapenda na kuwatendea mema.
Mm. Mm-hmm.
Hili limeelezwa katika Isaya 58, na nadhani ninaweza nikaisema kwa sentensi mbili hivi.
Mm-hmm.
Fungu la 13 anasema, Isaya 58 fungu la 13 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema neno yako mwenyewe.
Mm-hmm.
Katika aya hizi, hasa unapoangalia sura kuanzia juu, ni kama Mungu anazungumza juu ya namna bora ya kutunza Sabato,
Ndio.
Mm-hmm.
sio kutafuta kujipendezesha, bali ni kuitumia kwa manufaa ya kuleta furaha na uhuru kwa watu wengine.
Mm-hmm.
Amen.
Yeah.
Ndio maelezo yanayotolewa pale. Kwa hiyo unaona, unapozungumzia Sabato, ingawa unazungumza juu ya Mungu kama muumbaji, lakini pia unazungumza juu ya kutimiza sheria. Unazungumza juu ya kumpenda Mungu kama muumbaji, lakini unazungumza pia juu ya kuwapenda wengine kwa kuwatendea mema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo unakuwa umeitimiza sheria.
Naam, asante sana Mchungaji Mika. Nije tena kwako Mchungaji Tuvako.
Mm-hmm.
Je, ni kwa namna gani tunaweza kushuhudiwa kwamba tunafaa kwenda mbinguni kwa namna zipi? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti, nitajibu kwa maneno yafuatayo.
Ndio. Ndio.
Yakobo sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 9 inazungumzia namna ambavyo haifai wanadamu kudhulumiana, kuonyesha udhalimu wa namna yoyote katika jamii. Na ninapenda zaidi aya ya 8 inasema kuna sheria ya kifalme ambayo inasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Yako.
Huyo ni Yakobo katika sura ya 2 aya ya 8. Sasa ukichukua kwa hakika mtiririko kuanzia Kumbukumbu la Torati, Kutoka yoyote ile sura 20 ilivyoeleza juu ya hizo amri 6 za mwisho, ukichukulia Mathayo 22 Bwana Yesu alivyosema, na kisha unakuja mpaka Mtume Paulo, hatuna muda wa kunukuu zote hapa, lakini Yakobo 2 sasa aya 8 anakuja naye anasema hicho hicho, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani kanuni ya msingi kubwa sana ambayo Bwana anaitarajia kwa wakazi wa ufalme wake.
Ndio.
Sasa tupo kwenye ufalme wa neema, lakini unakuja ufalme wa utukufu. Tutakapoingia mbinguni ni wale watakao kuwa hapa wamekubali kubadilishwa na kuwa na sheria ya kifalme maishani mwao. Na hivyo ni upendo unaokataa fitina, unaopenda kila mmoja kama unavyojipenda. Na kwa namna hiyo Petro wa kwanza 4:8, mwenyekiti, nikisemea hiyo kwa ufupi, inaponukuliwa wakati mwingine inaleta wakati mwingine changamoto kwa watu, inaposema upendo unasitiri wingi wa dhambi, haimaanishi unaficha dhambi. Inamaanisha kusipokuwa na upendo kuna kawaida ya kutibua makosa na dosari za wengine, na hivyo upendo unapotawala watu huwa wanakuwa tayari kusameheana na kusahau. Lakini la pili linalopelekana na hiyo ni kwamba pale upendo wa kidugu unapokuwepo, kunakuwa na namna inayovutia wasioamini na kuingia kumkubali Kristo anayetupatia huo upendo. Zaidi ya yote, tupendane.
Ndio. Asante Mchungaji Tuvako. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Kwa wale ambao watakao kuhudumia au ambao wanahudumia wengine, ni mada ipi ya kwao ambayo iliyo kuu? Mada gani kwao ambayo iliyo kuu? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nisome tu nafikiri mistari aya 3 kwenye ukurasa wa 167. Wale wanaowahudumia wengine watahudumiwa na mchungaji mkuu.
Amina.
Wao wenyewe watakunywa maji ya uzima, nao watatosheka. Hawatakuwa na shauku ya maburudisho yanayosisimua au kuwa na mabadiliko maishani mwao. Mada kuu itakuwa namna ya kuokoa watu walio tayari kwa upotevu. Mahusiano ya kijamii yatakuwa ya manufaa. Upendo wa mkombozi utaivuta mioyo pamoja katika umoja.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Mika, lakini pia nikushukuru sana Mchungaji Tuvako katika mjadala wetu huu wa somo hili la 13, tunapomaliza somo la 13 katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Tunapomaliza robo hii ya kwanza kwenda robo ya pili ya mwaka 2025, ndio mwanzo kabisa ambapo tutakuwa na mwongozo wetu utakuwa na mada semayo vidokezo tamathali za semi ishara, kama unavyoona hapa. Kwa hiyo nakusihi pata mwongozo wako wa kujifunza Biblia mapema ili tuweze kuwa sambamba tukijifunza sote katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia hapa hapa Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha. Kwa hiyo usikose kuungana nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kuweza kujifunza mwongozo huu. Asante, uweze kubarikiwa. Tunapomaliza basi nikuombe Mchungaji Robert Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Na nikushukuru sana mpendwa mtazamaji kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Karibu Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu na Muumba, tunakutukuza na kukushukuru sana. Wewe ni upendo na umedhihirisha hiyo tabia katika maisha yetu licha ya kutokustahili kwetu. Tunakushukuru kwa robo hii nzuri ambayo tumeuona upendo na haki yako, na hivyo Bwana tusaidie kuishi kulingana na hilo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mkumbatie twakuomba kwa upendo wako na msaidie kuishi kulingana na kanuni yako ya upendo, sheria ya upendo, na muokoe kwa namna ambayo jina lako litatukuzwa milele. Asante kwa kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.